Karibuni na leo tunaenda kuitazama hadithi yetu pendwa, hadithi kuntu, hadithi ya James na Julieth. Katika jiji lenye msongamano wa kazi na maisha, James na Julieth walikuwa watu wawili wa tofauti kabisa. James, mjasiriamali mdogo mwenye ndoto kubwa za kufanikiwa, alikuwa na tabia ya kitofauti sana kuhusu vitu vya kijamii. Alikuwa na fikra kali na alijua jinsi ya kutatua matatizo ya kifedha, lakini alikuwa na changamoto kubwa katika mahusiano. Julieth kwa upande mwingine alikuwa mtaalamu wa rasilimali watu na kila wakati alikuwa na tabasamu la kuvutia na sauti ya joto. Alikuwa na upendo kwa watu na alijua jinsi ya kushughulikia migogoro na kutoa ushauri wa kipekee kabisa. Kama ilivyokuwa kawaida, walikutana kwa bahati tu katika semina ya kikazi. Semina iliyojaa watu wenye mawazo tofauti lakini wenye malengo ya pamoja, kufikia mafanikio makubwa katika kazi zao. Semina hii ilikuwa inahusu uongozi na ushirikiano katika biashara ya kisasa, mikakati ya kufanikiwa katika soko la kimataifa. Mada hii ilijikita katika kukuza uongozi bora, ushirikiano wa timu na mbinu za kisasa za kuifanya biashara katika mazingira ya ushindani wa kimataifa. Hakuna aliyetarajia kuwa hii ingetokea kuwa ni mwanzo wa hadithi kubwa ya mahaba, hadithi ya James na Julieth. James akiwa amekaa kwenye kiti chake kilichokuwa nyuma ya ukumbi, akiangalia kwa mbali, akichambua maelezo kwenye karatasi yake, hakujali sana kuhusu mazungumzo ya watu waliokuwa wakitoa mawazo yao. Alikuwa na kazi yake kichwani na hiyo ndiyo ilikuwa kipaumbele chake. Julieth kwa upande mwingine alikuwa akizungukia watu huku akizungumza na kila mtu, tena kwa furaha sana, akijua kila mtu kwa majina na kuacha kila mtu akiwa na tabasamu. Alikuwa akizungumza na mmoja wa washiriki, lakini aliona James akitulia na kutovutiwa na hali ya semina. Alijua kuwa kuna jambo zaidi juu yake kuliko alivyokuwa akionekana. Julieth alitaka kujua ni nini hicho. Aliamua kumjua kwa urahisi, alitaka mazungumzo na kuelekea kwa James, akijua kuwa hii ilikuwa fursa nzuri ya kujua mtu huyu aliyetulia kimya. Aliposogea karibu na James, aliona kuwa macho yake yalikuwa yamejaa mawazo mengi, lakini hakukuwa na jambo lolote lililokuwa likimvutia zaidi kuliko kazi yake mwenyewe. "Habari, mimi ni Julieth," alisema kwa tabasamu akipunga mkono. James alimtazama kwa sekunde moja, kisha akaandika jambo kwenye karatasi yake. "James," alisema kwa upole bila kubadilisha mtindo wake wa kuandika. "Una jambo muhimu la kusema kuhusu semina?" Julieth alicheka kidogo. "La, sina hoja kubwa, lakini nadhani huwezi kuwa na maoni yoyote kuhusu semina hii ikiwa haujajumuika na watu wengine." James alitabasamu kwa mara ya kwanza. "Nadhani iko sahihi," alisema akitafakari kwa sekunde moja. "Lakini natumai kuna jambo muhimu tutakalojifunza leo, hata kwa ile mijadala ya kawaida. Kusema kweli, sio jambo langu sana." "Ah, kama ni hivyo basi tunahitaji mazungumzo mengine," Julieth alisema kwa furaha. "Labda baada ya semina twende pamoja kahawani na tuzungumze zaidi." James alishindwa kujizuia kutabasamu, lakini alijua kwamba hakuwa na mpango wa kufuata. Alijua kuwa hakufika hapa ili kujirahisisha. Hata hivyo, aliona kuwa Julieth alikuwa na uwezo wa kumvuta kwenye mazungumzo zaidi. Alikuwa na mvuto fulani hivi. Baada ya semina, James alijikuta akifikiria kuhusu Julieth mara kwa mara. Ingawa aliendelea na maisha yake ya kila siku ya biashara, aliona kuwa alikosa kitu muhimu sana, tena kitu kuntu kabisa, kile alichokiona katika macho ya Julieth. Hakuwa na haraka ya kumwambia, lakini aliweza kuona kuwa kati yao kulikuwa na kitu cha kipekee kilichozidi muktadha wa semina. Nacho ni hata mimi na wewe hatujui. Julieth kwa upande mwingine aliendelea kuwa na tabasamu la kuvutia kila alikokuwa, lakini aliona kuwa James alikuwa na aibu kidogo kumwambia hisia zake. Hata hivyo, alijua kuwa alionyesha shauku kubwa kwa James kuliko alivyokuwa akifanya kwa watu wengine. Walikuwa na mazungumzo ya kila siku, lakini mazungumzo yao yalianza kuwa na maana zaidi. Wakati mmoja, wakati walikuwa wakizungumza kuhusu familia zao, James aligundua jambo moja zito.
Familia yake haikukubaliana na wazo la kuwa na uhusiano na Julieth. Alikuwa amekulia katika familia tajiri na yenye hadhi, na wazazi wake waliona kuwa mpenzi wake wa baadaye alipaswa kuwa ni mtu mwenye hadhi na kiwango cha juu zaidi. Familia ya Julieth ilikuwa maskini na hiyo ilikuwa changamoto kubwa kwao. James, siwezi kuzungumza na familia yako kuhusu mimi, Julieth alisema kwa huzuni wakati wakiwa wamekaa kwenye bustani ya mgahawa mmoja maarufu. Najua wanataka mtu mwingine kwa ajili yako. James alijibu kwa nguvu, sina shida na hilo. Nitasimama na wewe Julieth, nitapigania upendo wangu na familia yangu lazima wajue kuwa wewe ni wa kipekee na unastahili kuwa sehemu ya maisha yangu. Walikuwa na mjadala mrefu na mzito, lakini James alijua alichotaka. Aliweza kuona kuwa licha ya tofauti zao, upendo wao ulikuwa na nguvu kuliko chochote kingine. Hata hivyo, changamoto kubwa ilikuja wakati James akielekea nyumbani kwao ili kueleza wazazi wake kuhusu mpenzi wake mpya. Wakati James alikimbia kuelekea nyumbani kwa wazazi wake, alijua kuwa atakuwa na upinzani mkali. Aliwaambia kuwa alikuwa na msichana mwenye jina na aitwaye Julieth, lakini alijua kuwa wazazi wake hawakujua alichomaanisha kwa neno hilo. Mama yake Bi Grace aliketi kwenye kiti cha mbele ya nyumba na kuangalia kwa makini. James alisema kwa sauti ya kijasiri, unajua familia yako ni tajiri na ina hadhi, na tunataka kuona kwamba uhusiano wako utajenga familia yenye nguvu. Unahitaji mpenzi ambaye ana uwezo wa kulinda hadhi yetu, si mtu wa kutoka familia maskini. James, James, inabidi unielewe mimi mama yako. James alijua kuwa alikuwa akipambana na mitazamo ya kizazi cha zamani, lakini alijua kuwa hili halikuwa jambo la kawaida. Alikuwa na mapenzi kwa Julieth na hakutaka kumkataa kwa sababu ya hali yake ya familia. Mama, sina matatizo na hali ya familia ya Julieth. Yeye ni msichana wa kipekee, anajua kuhusu biashara na ni mtu mwenye heshima. Upendo wetu hauna mipaka ya kiuchumi na siwezi kuachana na yeye kwa sababu ya hali yake. James alisema kwa uthabiti, macho yake yakimtazama mama yake. Baba, je, wewe unasemaje baba yangu? Nakusikiliza na wewe. Aliuliza kwa mchanganyiko wa hofu na matumaini. Baba yake mzee James alitabasamu kwa namna ya kuchukiza. Unajua vizuri kuwa hatuwezi kufikiria kuwa na mtu kutoka familia maskini anayefaa kuwa sehemu ya familia yetu. Wewe ni mtoto wangu, lakini una majukumu makubwa mbele yako. Hebu fikiria juu ya hilo. Fikiria James. James alijua kuwa ingekuwa vigumu kubadili mawazo ya wazazi wake mara moja, lakini alijua kuwa mapenzi yake kwa Julieth yalikuwa muhimu zaidi kuliko pesa na hadhi ya familia yake. Alikubaliana na wazazi wake kuwa atarudi na kujaribu kuonesha umuhimu wa Julieth kwao, lakini aliweka sharti moja tu. Nashukuru kwa maoni yenu, lakini mimi nitaendelea kupigania upendo wangu na ninawaahidi ipo siku mtakuja mumkubali. Baada ya mazungumzo na wazazi wake, James alijua kuwa kuna safari ndefu mbele yake. Aliamua kutengeneza mipango ya kuonyesha wazazi wake kuwa Julieth alistahili kuwa na hadhi ya familia yao. Alijua kuwa angeweza kufanikiwa kwa kujitolea na kupigania kile alichokiamini. James aliandaa chakula cha jioni kwa familia yake akiwa na matumaini ya kuwa watakubaliana na wazo la kumkaribisha Julieth. Alijua kuwa ni hatua moja ya kuonesha wazazi wake kuwa upendo wake kwa Julieth haukuhusiana na mali, bali ni moyo wa ukweli, moyo wa upendo na ni moyo ambao ni moyo wa uzalendo.